Watu watano zaidi wamepatikana na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona na kufanya idadi hiyo kuwa jumla ya watu 189 walioathiriwa na virusi hivyo vya korona. Kwenye taarifa yake, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema kwamba ni afueni katika msimu huu wa Pasaka ambapo watu 10 zaidi watarejea nyumbani baada ya kupona. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
5 have tested positive for the coronavirus disease.
Miongoni mwa watano hao, kwa mujibu wa waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe, mmoja wao alisafiri kutoka milki za Kiarabu, visa vingine vitatu vikipatikana katika kaunti ya Mombasa, mmoja Nairobi na mwingine kaunti ya Nyandarua, ikiashiria kuwa maradhi hayo yanazidi kupanua mbawa zake na kuingia vijijini.
The 5 are aged between the ages of 27 and 58 years old. 2 are male, while 3 are female.
Ina maana waathiriwa wameongezeka na kufanya jumla ya watu 189. Hata hivyo, faraja iliyowapata Wakenya ni kuwa watu 10 wamepata shufaa na kupona kabisa, huku wakiruhusiwa kwenda nyumbani.
And that brings in a total of 22 individuals who have recovered from the disease.
Visa vya leo vimetoka kwa vipimo ya zaidi ya watu 500 waliopimwa. Zaidi ya wahudumu wa afya 100,000 wamepokea mafunzo stahiki ya jinsi ya kukabiliana na virusi hivyo.
We are enhancing testing and other capabilities. We are now able to undertake an average of 600 tests a day. This number will be scaled up in the coming days.
Waziri Kagwe, ambaye amekuwa maarufu sana tangu akabidhiwe mikoba ya Wizara ya Afya na janga la korona kuingia nchini, amezidi kuwatahadharisha Wakenya dhidi ya kutumia hela za noti na badala yake kutumia mbinu ya kielektroniki ambayo itasaidia pakubwa kupunguza njia za uambukizaji. Elvis Kosgei, KTN News.